Waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe. Ni kwamba kuelekea siku ya Eid kumekuwepo na mambo mengi sana, na tunaona kabisa kwamba Diamond ameweza kwenda kutoa zawadi pale Dodoma bungeni, lakini sasa unaambiwa kwamba familia ya Diamond imeweza kufanya jambo zuri kwa namna moja ama nyingine, Mama Dangote kuweza kumkaribisha Tanasha siku ya Eid. Maana yake ni kwamba Tanasha ataungana na familia hiyo kuweza kula pamoja siku ya Eid. Kama unakumbuka Tanasha alikuja huku au sio, akiwa ni Mkristo, akaja akabadilisha dini na kuwa Muislamu. Kwa hiyo hii sikukuu ni inawahusu sana watu wa Islamu. Kwa hiyo siku hii bwana, tunaambiwa kwamba Mama Dangote ataweza kumkaribisha Tanasha kuweza kuungana na baba mtoto wake. Hapa nazungumzia Diamond Platnumz. Diamond ambaye ni msanii ambaye alifanikiwa kuzaa na mwanadada Tanasha miaka miwili iliyopita. Tunaona kwa sasa tunaambiwa kabisa kwamba Diamond Platnumz kwa namna moja ama nyingine ni kwamba yeye mwenyewe au sio, angependelea sana familia yake hiyo waweze kujumuika kwa pamoja, kuweza kujumuika pamoja kula Eid, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine hawajawahi kabisa kuonana. Imepita muda mrefu sana, na hata Mama Dangote amekuwa akiishia tu kumposti mtoto wa Diamond, nazungumzia Naseeb Junior, kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na hii kwa maana moja ama nyingine ni kwamba Diamond kwa namna moja ama nyingine ni kwamba anatamani sana aweze kuungana na familia yake hiyo. Tumekuwa tumeona amekuwa na kawaida ya kuwaposti watoto wa Zari kwa namna moja ama nyingine watoto wa Zari wamekuwa wakifanyiwa surprise aina mbalimbali, lakini kwa Tanasha kidogo tunaona kabisa kwamba ngoma imekuwa ni nzito kidogo. Tumeona kutokana kwa namna moja ama nyingine huwa hawapendani zaidi, lakini pia tunaona kabisa kwamba kuna jambo limeweza kutokea, baina ya Diamond pamoja na Tanasha, au sio? Na kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Diamond Platnumz yeye mwenyewe, au sio, kupitia mama yake mzazi Mama Dangote, wanaweza kufanya jambo kuweza kumrudisha Tanasha nyuma na kuweza kumfanya aweze kurudi tena nyumbani. Kwa sababu ukitizama kwa makini ni kwamba Mama Dangote anataka suluhu hata kidogo aweze kupata hata ile naweza kusema kwamba upendo, kuweza kumuona Naseeb Junior, kuweza kumposti kama kawaida. Lakini pia tunaona kuna mazungumzo ambayo yako nje, ambapo tunaona wameamua kufanya vitu vyao kwa siri na kutowashirikisha watu. Kwa namna moja ama nyingine tunaambiwa kabisa kwamba Diamond Platnumz, au sio, inawezekana katika sikukuu ya Eid, kwa sababu tunaona kidogo kwa upande wa Zari tunaona kidogo mambo yamekuwa ni magumu, lakini kwa upande wa Tanasha kidogo wanaweza wakafanya jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine linaweza likafanyika. Inaweza likafanyika, lakini pia kuweza kujumuika kwa pamoja. Tumekuwa tukizoea sikukuu ambazo tunaona Diamond kwa namna moja ama nyingine amekuwa akienda kule South Africa kuonana na familia yake, lakini linapokuja swala la Tanasha tunaona kidogo yamekuwa na ukakasi kidogo. Haijulikana wamekosana nini, lakini kutokana na familia, familia inaonekana kabisa kwamba wameshatoa mwaliko na kwa namna moja ama nyingine kuweza kumkaribisha Diamond, kumkaribisha Tanasha pamoja na mwanae Naseeb Junior, kwa namna moja ama nyingine waweze, au sio, waweze kujumuika pamoja na Diamond. Lakini jambo hili linawezekana. Sema tu shida inakuja ni kwamba pale Diamond je, atakubali Tanasha Donna Oketch aweze kutua pale, au sio? Lakini kingine ni kwamba inawezekana amekatazwa asimlete Tanasha Donna Oketch kutokana na makubaliano yake yeye pamoja na Zari. Endapo akimleta Tanasha basi itamfanya Zari kwa namna moja ama nyingine aweze Naweza kusema kwamba kuweza kupata tabu, kwa namna moja ama nyingine inaweza kuja kuleta mushkeli kidogo, au sio? Na pengine hata siwaone watoto wake. Na hiyo inaweza kuwa ni moja ya sababu, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine watoto wake Diamond kule South Africa kidogo tunaona imepita kama miaka miwili hawajaonana. Sasa hii inapokuja sakata la Diamond, au sio, kwa namna moja ama nyingine kuonana na familia yake, kwa namna moja ama nyingine tunaona kabisa kwamba Diamond Platnumz inawezekana lolote linaweza likawezekana kuweza kuonana na familia yake hiyo, na hata Mama Dangote anaweza kufurahi kwa sababu hakuna kitu ambacho naweza kusema kwamba pengine ni furaha ya Mama Dangote kuona familia Diamond pamoja na Tanasha wanaungana kwa pamoja, na hii inaweza kusababisha pia hata ule upendo wa zamani kuweza kurudi, na hata wale ambao wanazungumza ya kwao kwenye mitandao ya kijamii kuweza kufuta kauli zao, au sio? Lakini sasa linapokuja suala la Diamond kuwa karibu na Tanasha linakuwa ni jambo pengine kwa ugumu kidogo. Diamond ni kama kwa namna moja ama nyingine anataka mwanamke huyu, lakini inaonyesha kabisa kwamba Mama Dangote alimchagulia Tanasha na alimuona kabisa kwamba huyu yawezekana akawa ndio mke halali kwa namna moja ama nyingine, au sio? Anaweza kawa kwa namna moja ama nyingine anafaa sana, anafaa pengine kuwa na Diamond. Lakini sasa kulitokea ugomvi bwana, Diamond pamoja na Tanasha wakatengana, na baada ya kutengana tunaona kabisa kwamba Tanasha aliweza kumleta tena mtoto, lakini sasa hivi kukutana na Diamond pamoja na Tanasha ni kwa mtoto tu, au sio? Ni kwa mtoto tu. Unazungumzia Naseeb Junior ndiye atakayesababisha wawili hawa waweze kuonana, na wala hamna kitu kingine ambacho kinaweza kuwafanya wasiweze kukutana. Hakuna ambacho kitu kingine kitakachowafanya washindwe kukutana. Ni mtoto ndiyo anaweza kawaunganisha. Kwa hiyo tunaona itakuwa ni kesho kutwa hapo. Leo ni Ijumaa ya mwisho kabisa ya Eid, au sio? Kwa hiyo manake kati ya Jumatatu au Jumanne nadhani litatokea jambo, au sio? Nadhani litatokea jambo, tutakuja kuona hapa, au sio? Diamond akiweza kujumuika na familia yake. Tunaona kule South Africa kidogo mambo yamezidi kuwa mazuri, lakini pale 254 kidogo hata siku moja hawajai kupata furaha, au sio? Kwa namna moja ama nyingine kuweza kuonana na Diamond ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kimekuwa ni kitendawili, lini ambapo Diamond na Tanasha wataweza kuonana. Dondosha maoni yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kukume kuweza kuwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media.